Hapa duniani kila mmoja ana namna yake ya kuishi na namna yake ya kuamini, ila hii ni tofauti sana kwa mwamba Kanye West kutokea huko nchini Marekani. Tunafahamu huyu mwamba ni moja kati ya watu ambao now time wako kwenye tension kubwa sana kwa mashabiki pamoja na media mbalimbali. Huyu mwamba kila Jumapili wana Sunday service, ibada ambayo huwa anakutana yeye pamoja na waumini wake, wanakusanyika kwa pamoja and then wanafanya ibada barabarani. Sasa wiki hii siku ya Jumapili Septemba 8 mwaka 2019, Kanye West alikuwa anafanya ibada ya Sunday service huko Chicago nchini Marekani. Hii ilikuwa ni tofauti kidogo na Jumapili zingine ambazo alikuwa anafanya ibada barabarani. Sasa hii kwa mara ya kwanza alikuwa anaifanya huko Chicago, sehemu moja inaitwa Win City, na umati wa watu ulikuwa ni mkubwa sana. Idadi kubwa ya watu waliweza kujoin na Kanye West pamoja na kwaya yake and then wakafanya ibada huko Chicago. Ilifikia hatua mpaka waumini ambao walikuwa wamekusanyika huko Chicago Win City na kufanya ibada na Kanye West wakaanza kumfananisha Kanye West pamoja na Musa yule wa kwenye vitabu vitakatifu. Yani wakawa wanamfananisha na Musa aliyewavusha Waisraeli kwenye bahari ya Shamu. Sasa hivi mitandaoni kuna baadhi ya video clips ambazo zimekuwa zikisambaa sana zikimuonesha Kanye West akipita kwenye umati mkubwa wa watu na watu wengi sana wakimshangilia, na ilifikia hatua mpaka Kanye West ikabidi awazuie mabodyguard kuweza kutembea naye, akiamini kuwa watu ambao wamemzunguka pale ni watu salama kabisa, yani ni waumini wake, so hakukuwa na haja ya mabodyguard kuweza kufanya ulinzi maeneo hayo. Hii Sunday service kutokea kwa Kanye West imezidi kuwa na mwitikio mkubwa kila kukicha. Idadi kubwa ya watu wamezidi kuongezeka wakijoin kwenye ibada ambayo inaandaliwa na kufanywa na huyu msanii Kanye West ambaye for now anajiandaa kuachia album ambayo inaitwa Jesus is King. Hii ni album ambayo ataitoa rasmi kama sehemu ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Sasa haya ndo maisha halisi for now ya mwamba Kanye West, na watu wanamkubali mbaya mbovu, and that's why mwitikio umezidi kuwa mkubwa kila kukicha. Utofauti wa ibada hii ya Kanye West na ibada zingine ni kuwa hii ibada ukitaka kujoin, yani wewe kama ukitaka kuwa muumini wa Kanye West ni kuwa itabidi ufanye booking ya ticket kupitia mtandao unaitwa Live Nation, na ikiwa utakuwa mhudhuriaji wakati wa shughuli ya ibada kila Jumapili, shughuli yote inakuwa live kupitia sundayservice.com. Hapa watu ambao wanakuwa wameshindwa kuhudhuria moja kwa moja wana uwezo wa kuitazama hii ibada kupitia mtandao huu ama kujumuika moja kwa moja. Wewe una lipi la kusema kupitia hili, kumuona mwanadamu mwenzako ameanzisha kanisa and then watu wanamfuata na kumsujudia? Una lipi la kusema? Shusha komenti yako nao kila kitu kiweze kukaa mahala pake. Hii hapa ni SNS Simulizi NaSauti, and I'm Jacob Medek Zedek. End of the story.